Mdau hapa, mfanyabiashara ambaye yeye pia alihusika kwenye namna moja ama nyingine kuonyesha njia zile, masuala ya uokozi mwanzoni kabisa na vitu kama hivyo.
Bwana, karibu sana. Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana.
Karibu mno.
Ile ile Mavele.
Yeah, bro.
Bwana, mwingine anaweza kusema ulikuwa unafanya nini?
Mimi KARIAKOO. KARIAKOO mimi nilikuwa nafanya biashara na pia nimeishi, naijua vizuri KARIAKOO.
Safi sana. Na kwenye hili
Kwenye hili nilikuwa pia na duka pale kwenye ile nyumba. Baadaye nikaja nikamwachia mdogo wangu, yeye ndo akawa anaendeleza mpaka jumba lilivyobomoka juzi, alikuwa anaendelea kuishi mle na kufanya biashara.
Na kwenye hili lililotokea sasa hili la gorofa yenyewe, kuna mwingine ulikuwa kwenye mchakato upi?
Mimi siku hiyo ya Jumamosi mimi nilikuwa niko nyumbani, nilikuwa bado sijatoka mida hiyo ambayo imetokea. Lakini nilivyopata taarifa nikawa nimekimbia haraka kwa sababu kuna familia yangu pia iko pale, kuna marafiki zangu.
Okay.
Lazima uende haraka ukaangalie kilichotokea ni kitu gani. Na kweli nilivyofika kulikuwa japo na askari askari, kwa sababu sisi tukajitambulisha na pia wanatujua.
Wafanya biashara wale wa pale.
Tukawa tumepita mle tukaenda moja kwa moja paka kwenye ile nyumba. Tulivyofika kwenye ile nyumba ile ambayo imeanguka ni gorofa. Tulivyofika pale tukawa tunahangaikia sasa mambo ya uokozi.
Na kwa hiyo na wewe ulikuwepo miongoni mwa ile timu wale wadau wale wa uokozi.
Tukawa sasa mambo ya uokozi hapo, hata askari wamekuja wachache tu na watu wengine wachache, kwa sababu ni muda ule ule tu. Ilikuwa majira kama ya saa 4 hivi.
Safi. Sasa mimi kabla ya kwenda kwenye huo ndo wenyewe wa kuchimba ndani zaidi mjomba, ile tukio imetokea Jumamosi.
Jumamosi.
Yeah.
Mimi natamani turudi siku tatu nyuma.
Wiki moja nyuma.
Turudi nyuma kidogo.
Nini kilikuwa kinaendelea kwenye lile jengo?
Siku tatu nyuma.
Chini, juu, katikati, mishe za pale.
Hali ilikuwaje?
Sawa.
Karibu sana.
Asante sana. Siku tatu nyuma kabla haijatokea haya matatizo, sisi tulikuwa tunaendelea na biashara zetu na mafundi pia walikuwepo chini wanagonga gonga. Kuanzia nahisi almost kama Jumatano au Alhamisi hivi. Japo sikumbuki sana, lakini ndo siku ambayo tulianza kuona utofauti pia wa nyumba, kuwa kuna watu wanashukia chini wanakuwa ni mafundi. Pia na nyumba ya jirani pia ilikuwa inavunjwa.
Okay.
Kwa hiyo ndo purukushani ambazo tulikuwa nazo pale mpaka inafikia hatua hii gorofa inakuja kudondoka.
Nazo. Kwa wakati huo biashara huku zinaendelea, kumbe kuna harakati zilikuwa zinaendelea pia nyingine.
Na kwa, ya kweli kabisa.
Mafundi walikuwa wanagonga, wanagonga kama wanachimba, wanagonga, wanavunja.
Walikuwa wanatengeneza chini kama vigoli au aiza store.
Okay. Kwa hiyo mlikuwa mnasikia tu ile nkonko.
Chini kule kabisa. Tunasikia na wanatoka wanaingia, kwa sababu pale sehemu ya kuingilia ni sehemu moja tu ambayo kila mmoja anaiona.
Okay. Sawa sawa, basi jambo zuri ni nyuma huko. Siku tatu before.
Nyuma kabla alijadondoka.
Okay, sawa. Sasa hebu tupe sasa siku yenyewe ile.
Siku ile bwana
Maana kuna mwingine kabla hujaenda hapo, kuna mwingine atamani kupata ile picha bwana, kuna zile ilikuwaje nyumba, mlio wewe zile.
Ulitokea mlio mkubwa.
mlio,
Hebu tupe sasa ile siku yenyewe,
siku ile bwana palivyoanza kwanza kulianza vumbi. Vumbi kubwa sana lilitimka kabla nyumba yenyewe haijadondoka.
Vumbi.
Kama nusu saa hivi, dakika 20 ndo vumbi tu.
Zote vumbi hiyo.
Kila mmoja anajipangusa kama dakika
Nusu saa kwa dakika 20.
Dakika kadhaa hivi nyuma nakwambia.
20, dakika 10, 15, 20 lilitimka sana vumbi.
Acha bana.
Kuna baadhi ya watu pia wakasanuka wakaamua kuondoka. Hao wengine ndo ambao kidogo Mungu amewasaidia, wakawa hawajapitia kwenye haya majanga.
Okay.
Kwa ile vumbi lilivyoanza, muda sio mchache ndo gorofa likawa linadondoka. Yeah. Kwa hiyo na uzito wote ulianzia juu kushuka chini. Yeah.